Zamani za kale, katika kijiji kidogo kilichokuwa na milima, aliishi kijana mdogo aliyeitwa Nia. Nia alikuwa mtoto mwenye roho nzuri, lakini alikuwa na tatizo moja. Hakupenda kushiriki chochote alichokuwa nacho, akiwa na vyakula au vitu vya kuchezea. Alikataa kuwapa watoto wenzake, akisema, "Hivi ni vyangu, siwezi kugawana." Siku moja wazee wa kijiji waliandaa sherehe kubwa ya mavuno. Watu wote walileta chakula na matunda ya kila aina kusherehekea mavuno ya mwaka. Nia akiwa na matunda mengi alifika kwenye sherehe, lakini akajificha pembezoni mwa kijiji, akihofia kwamba watu wangemuomba chakula chake. Alipokuwa akifurahia peke yake, ghafla mawingu mazito yalijikusanya angani na mvua kubwa ikaanza kunyesha. Nia alijaribu kutafuta sehemu ya kujificha, lakini alikuwa mbali na kijiji, hivyo hakuwa na mahali pa kwenda. Alikimbia kwa haraka kuelekea uwanja wa sherehe, akiwa na matumaini ya kupata hifadhi. Alipofika pale, aliona watu wa kijiji wakiwa wamekusanyika pamoja chini ya jumba kubwa lenye paa. Walikuwa wanacheka, wakila na kugawana vyakula vyao. Waliunda mduara wa umoja, kila mmoja akitoa alichonacho ili kushirikiana na wengine. Nia alipoingia alihisi aibu. Aliketi pembeni bila kusema chochote, huku akiangalia chakula chake kilichokuwa kimejaa kwenye kikapu. Mzee mmoja wa kijiji alimuona na kumkaribia. "Nia, kwa nini hujiungi nasi?" Mzee huyo aliuliza kwa upole. Nia alinyamaza kwa muda, kisha akasema, "Nimekuwa nikihofia kugawana vitu vyangu, lakini sasa naona furaha iliyopo katika kushirikiana." Mzee alitabasamu kisha akasema, "Furaha ya kweli inapatikana pale unapowapa wengine. Hakuna anayeweza kufurahia peke yake, lakini pamoja tunaweza tukafurahia zaidi." Nia aliinuka kwa ujasiri, akaenda katikati ya mduara na akaanza kugawanya matunda alionayo kwa watu wa kijiji. Watu wote walishangilia na kumkaribisha Nia kwenye sherehe. Alihisi furaha mpya, furaha ya kuungana na kushirikiana pamoja na wenzake. Tangu siku hiyo, Nia alijifunza umuhimu wa kushirikiana na kuwajali wengine. Alitambua kuwa urafiki na umoja vinatoa furaha zaidi kuliko kuwa na vitu vingi peke yako. Funzo la hadithi hii ni kwamba kushirikiana na kuwajali wengine hutuletea furaha ya kweli na huimarisha urafiki.